Mtumishi. Mtumishi.
Pole.
Inauma.
Pole na kanda taratibu.
Pastor Shaka Zulu.
Wanasema kifo kinaniandama, lakini nachojua mimi nimezaliwa kwenye familia ya kimaskini, lakini nitakufa tajiri. Maana ili mtu aweze kuwa tajiri lazima upitie changamoto kama anazopitia mimi. Ni lazima niwe tajiri.
Ayelele. Pastor Shaka Zulu, you are chosen one.
Kwa nini unanifuatilia? Na kwa nini unafanya maisha yangu yanazidi kuwa magumu? Unanifanya naishi katika maisha ambayo mimi sijawahi kufikiria. Kazi yangu imekuwa ni kuhubiria tu watu, lakini hilo sio kusudio langu mimi. Hilo ni kusudio lako wewe. Nimechoka. Malengo yangu mimi ni kuja kwa mwanaume ambaye nina pesa nyingi sana, niwe na wanawake wazuri Waarabu, wanawake wa Kinyakyusa wenye mashepu makubwa, nimiliki pia magari mazuri Rolls Royce kama kina Diamond Platnumz. Lakini matokeo yake unanifanya niwe mtu ambaye natoa miujiza tu, na hata pesa hiyo kidogo nikipata na gawa. Hilo mimi sitoweza, na nakuambia kabisa kwamba sitoweza, nimechoka, siwezi.
Kumbuka, yoyote mtakayokuwa mmeyafunga duniani, basi na mbinguni yatakuwa yamefungwa, na yoyote mtakayokuwa mmeyafungua duniani, na mbinguni yatakuwa yamefunguliwa. Shaka, zuia tamaa, fata kusudi langu.
Ayelele. Pastor Shaka Zulu, you are chosen one. To God, to God, to accomplish His purpose.
Dada, mbona una furaha sana? Hebu nipe siri ya furaha yako.
Kuna mchongo wangu umetiki, ndio maana na furaha sana.
Eti mchongo wangu umetiki. Dada, ukimpenda mtu unajua vizuri sana, wala hata sio mchongo, unanificha tu.
Wewe Asna, nani amekufundisha kuhusu kupendana? Na unajua nini kuhusu kupendana? Wewe ni mtoto mdogo, nimeshakwambia mchongo umetiki. Haya mambo ya kupendana yanatokea wapi?
Haya, kuma mchongo, lakini nakujua vizuri unampenda Shaka. Yaani hata unifichi dada. Mimi mwenyewe nampenda sana Shaka. Akiwa shemeji yangu nitafurahi sana.
Hivi una shida gani? Hebu mwache mchungaji wa watu. Sasa ngoja niondoke, maana ushaanza kuniletea mambo yako.
Dada.
Shaka, neno la Mungu lifanye kuwa taa ya maisha yako. Biblia iko wapi?
Hivi kwa nini unanifuatilia hivyo? Ina maana mimi nikienda sasa kwa mpenzi wangu ni nini na Biblia, si ndio? Tambua kwamba mimi ni mwanaume, hata kama unanipa masharti yako na kazi yako, lazima nipate muda wa kukutana na mpenzi wangu, tena mwanamke wa moyo wangu. Au unanitaka nini?
Shaka!
Najua hata kwa wewe mwanamke unakoenda sio kwa unampenda. Ni tamaa tu. Sasa naomba nenda nyumbani kachukue Biblia. Usubiri kazi nitakayokupa. Wakati wako wa kuwa na mwanamke ukifika nitakwambia. Aonywaye mara nyingi akishupaza shingo atavunjika ghafla, wala hatapata dawa.
Sasa hivi Eliza, samahani na mazungumzo naye mama.
Ili utimize kusudi lake. Tamaa.
Mambo vipi?
Ajabu leo mpaka hadi kazini kwangu. Maana napiga simu zangu pokee, SMS ujibu. Umepata na nini mwenzangu?
Hakuna shida yoyote. Hata mimi mwenyewe nilihisi kabisa kuna kitu ambacho nimekosea kiko sawa. Ila kuna mpenzi wangu ambaye anaitwa Eliza. Nimemiss kwa muda mrefu na ndio maana leo nikaamua kukufuata.
Na yeye mavazi vipi kama kwa Philomena au umepata mwingine?
Wewe unahisi naweza nikapata mwingine? Na wewe unanijua kabisa. Kuna mtu zaidi yako? Ni wewe tu. Na ndio maana mpaka leo nimefika mpaka kazini kwako. Na kuna kitu nimekimiss sana. Na ndio maana leo nimefika kazini kwako. Na unajua kabisa kwamba nikikufuata mpaka kazini kwako ni kitu gani ambacho nimemiss kutoka kwako.
Najua. Mimi mwenyewe nilikuwa nimekumisi sana. Nitaka nije huko kwako nikufuate. Lakini sasa hapa sio mahali pake. Si unajua pa kazini? Ngoja kwanza nichukue pochi basi.
Mungu amekuleta duniani ili utimize kusudi lake.
Yaani unajua mchezaji mpira anacheza mpira dakika 90. Ila leo natamani kucheza dakika 130 au dakika 200. Yote tu kwa ajili ya utamu wako na uzuri wako.
Unishinde mimi. Yaani leo nataka niichoshe mpaka ishindwe kusimama.
Baby, unachelewa kuvua basi ni haraka haraka.
Shaka. Nilikwambiaje kuhusu huyo mwanamke?
Uliniambia nini?
Baby, unaongea na nani?
Mimi nilikwambia usikutane na huyo mwanamke.
Wewe unanitaka nini mimi?
Baby, nani anakutaka?
Baby. Yaani mke wangu unajua sijafanya mapenzi muda mrefu na sijakutana naye muda mrefu, kwa hiyo yaani najikuta kama nakuwa chizi naongea mwenyewe hivi, lakini baby, wewe tufanye
Umepata na nini?
Nimechoka. Haiwezekani mzimu unanifuatilia asubuhi, mchana, jioni. Hakuna njia yoyote ile ambayo mnaweza mkafanya mradi mzimu usiendelee kunifuatilia, maana nimechoka. Nahitaji msaada wako.
Mkuu, na mzimu wenyewe unajua Biblia kinoma noma. Yaani unajua hata kuliko Yesu mwenyewe.
Alafu umenikumbusha. Na hichi kitu kinanishangaza sana. Ninavyojua mimi, mizimu na Biblia vitu viwili tofauti. Lakini huu mzimu unataka mimi niwe mchungaji na unanifundisha masuala ya Biblia. Lakini ninachojua mimi, mizimu mingi inapingana sana na Biblia. Na hata wachungaji wanakemea sana kuhusu masuala ya mizimu. Sasa nabaki njia panda. Hata kama nimekosea masharti, naomba unisaidie. Na bado utajiri nautaka vile vile.
Shaka, Shaka, Shaka. Nilikwambia ule mzimu naijua historia yake kuanzia pale alipokufa na kuendelea. Lakini kuanzia pale alipokufa kurudi nyuma sijui chochote. Ila mimi na mizimu bado tunalifuatilia hili swala.
Sasa ina maana kwamba mzimu una nguvu kuliko wewe? Au ni wapi sehemu ambayo mnaweza mkanielekeza ili niweze kupata tiba zaidi? Kwa sababu mimi ndo nateseka, linanichosha.
Shika hii.
Ya nini?
Utakapovaa hii hawezi kukufuatilia.
Kwani hakuna dawa nyingine? Yaani mimi na wensamboi wangu wote niliokuwa nao nianze kutembea na mailizi? Nikivua nguo nikutana na mwanamke nivae ilizi? Naomba dawa nyingine bwana.
Pale atakapokutokea basi utaivaa.
Kama hapo sawa. Kwa hapa namaanisha kwamba nikiivaa tu watu nifuatilia tena, si ndio? Na hata akitokea atapotea. Sio unajifanya mshenzi. Mimi ni mshenzi zaidi yako. Nitakuonesha. Asante sana.
Ayelele.
Mtumishi, karibu sana.
Asante sana.
Lakini utanisamehe kwa sababu nimekuita nyumbani kwangu. Ni kwa sababu sijaamka vizuri leo, sijisikii vizuri. Alafu pia nilikuwa nahofia kuja nyumbani kwako. Pengine labda ningekuja nikakutana na wifi. Ila kuwa huru kwa sababu niko peke yangu leo.
Ah, sawa, haina shida, lakini ondoa shaka kuhusu hilo swala kwamba ungemkuta mtu nyumbani au wifi. Mwenyezi Mungu bado hajanibariki kupata mwenzangu. Kwa hata siku nyingine ukitaka kufika kwangu uwe kwa free kufika pale. Ndiyo, nakusikiliza.
Sawa, ni vizuri. Lengo sasa la mimi kuhitaji kuongea na wewe ni kwa sababu tulishaongea hapo juzi na ukaniambia una ndoto za kuwa na kanisa kubwa sana. Nilikuwa natamani kujua kwanza unasali kanisa gani?
Cha kwanza mimi sina kanisa lolote ambalo nasali. Mimi ni mtumishi tu ambaye najitegemea mimi mwenyewe binafsi. Na sina dhehebu lolote lile. Lakini hii ni karama tu kama Mungu alinishushia, nikajikuta hata mimi mwenyewe naombea watu wanapona, watu wakaanza kunizungumzia, lakini sio kwamba labda nina kanisa ama nina dhehebu, lakini ni karama tu ambayo Mungu alinipa.
Basi kama ni hivyo, ushauri wangu unaweza ukawa mdogo sana, lakini pengine ukawa ni mkubwa katika mafanikio. Mimi nilikuwa nawaza kama wewe ungejaribu kuingia kanisani, then ukawa chini ya mchungaji wa kanisa husika ambalo utakuwa umeenda. Ina maana ile itakujengea wewe uaminifu na kupata watu ambao watatamani sana kuwa na kupata huduma yako, I mean. Kwa hiyo pengine ukishaanza hivyo kidogo kidogo unaweza sasa ukafikia yale malengo ya kuwa na kanisa kubwa na watu wengi na uaminifu ukawa mkubwa na ukawa kijana mdogo ambaye unaweza kufanya mambo mengi kama Mwamposa.
Una mawazo mazuri sana, yani sio wazo baya hata kidogo, na mimi nitakuahidi kwamba nitalifanyia kazi.
Basi sawa, ngoja nikakuletea hata juisi, maana tuko umefika, tunapiga tu story.
Nashukuru sana. Nini?
Mguu unaniuma.
Pole sana. Wapi hapo? Pole.
Na hapa.
Pole sana.
Mtumishi. Mtumishi.
Pole.
Inauma.
Pole, nakanda taratibu. Pole.
Mtumishi.
Ngoja basi nikukande taratibu basi.
Mtumishi.
Pole. Aya, pole. Mungu naomba ubariki kidonda hichi. Pole. Nakikemea kwa jina la Yesu. Pole. Pole.
Mtumishi.
Pole, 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 pole.
Shaka, imeandikwa, heri wenye moyo safi, maana hao ndio watakaomuona Mungu. Kwa nini unalazimisha moyo wako kuwa mchafu?
Na utazidi kuwa mchafu maradufu. Na utaona mambo yangu machafu zaidi ya haya. Na nitazidi kuwa mbaya kwako. Na leo nataka nikuoneshe kwamba mimi ni nani, ili ukome kunifuatilia. Mbona hayuki? Au nimekosea masharti?
Umenisahau eh? Subiri nikuonyeshe.
Basi naomba nisamehe, naomba nisamehe, naomba nisamehe, naomba nisamehe, basi rudi tena. Yaani hata inaivua, naomba nisamehe. Usinipige tena, naomba nisamehe.
Na kuagiza, nenda kwa rafiki yako Lido ambaye kwa sasa anajiita Gadisa. Kamsaidie.
Sawa, nimekuelewa. Usinipige.
Basi ndio hivyo shoga yangu. Jana na kimtoko bibie.
Usiniambie, yani wewe bado hujaacha mambo yako.
We. Kwanza bwanangu asema mchungaji.
Ehe.
Huyo mchungaji ninavyokuambia saa 12 asubuhi mpaka jioni ni maombi.
Wewe.
Ehe. Yaani saa 8 usiku ikifika, mama amka tuombe. Si unanielewa?
Kwa mpaka baba mchungaji.
Baba mchungaji hapo kwa via.
Hey, yani hapo mama mchungaji kama ndio hivyo, fanya mpango shemeji yangu nikutane naye. Maana lile sekeseke la kule nyumbani akikuja kufanya maombi ingekuwa poa kama mimi.
Maana shemeji ile jipu lisilotaka kutumbuka. Yule akufanye kweli maombi. Sema hilo mimi kweli nitalivalia njuga. Yule pastor inabidi aje nyumbani kwako akufanyie maombi. Kwa sababu yule afanye tu maombi. Yule nabii. Yaani yule ana uwezo wa kuja kukuambia mambo ya familia yako wewe mwenyewe ukashangaa ukaona kama mchawi.
Wewe.
Yule nabii wa kweli ninavyokuambia.
Huyo kukutana naye. Maana yake isije kama shemeji yangu kipindi kile.
Ehe.
Sijafanikiwa hata kumuona. Umenisimulia story kama hivi akapata ajali kaka watu mwenyewe. Lakini usijali bwana mama mchungaji, hizi story tu.
Nataka unirudishe nyuma na yeye naye.
Hamna bwana, usijali. Yaani wewe baba mchungaji atakufaa.
Tena na klabu siendi.
Wewe
Aka sitaki mambo ya mambo yenyewe penzi jipya.
umeacha kabisa?
Mida ya klabu napigiwa simu nifanye maombi hivyo unanielewa sijui. Yaani nafunga kabisa. Kitani. Yaani muda wa klabu ni maombi. Sijui unanielewa? Tayari.
Basi Mungu atakusimamia. Lakini sasa naona muda umezidi kwenda. Ngoja niondoke zangu. Maana mume wangu si unamjua gubu lake.
Yaani wewe naye bwana, yaani mimi naonaga takio. Wewe unakuja kwangu shogangu umalize hata masaa 3.
Lakini mwenyewe unamjua Gadisa mambo yake.
Na si tuolewe bwana, na sisi tunajua majumbani kwetu.
Yaani ungejua nilivyochoka maisha ya ndoa. Yaani hata usingefikiria kuolewa. Lakini sikukatishi tamaa. Angalau mpata baba mchungaji. Ukiolewa utakaa kwa amani. Lakini mimi lile jipu kwanza litumbulie, nijue kwamba amani ya ndoa itakuwepo.
Hilo niachie mimi, mimi nitaolewa. Ngoja nikutoe shoga yangu.
Basi Mungu ni wayo.
Ndio kaanza, oh, nilipofika nikapigwa teke la kichogo.
Tamaa ukiweka mbele, unaingia gizani na kufa, kifo kisichokuwa na kumbukumbu.
Mara
Aye, lele Pastor Shaka Zulu, tamaa ya kuwa tajiri ikampitisha kwenye njia ya kuwa mchungaji wa kutegemewa.
Ehe. Niambie, uliniambia unahitaji tuzungumze.
Dada, utoaji wa kafara umekwisha fika na mtu muhusika tumeshampata. Kwa hiyo tunatakiwa tutoe kafara haraka iwezekanavyo, la sivyo mimi ndo nitakayetolewa.
Rasna, najua kila kitu na naelewa nini cha kufanya, ila awamu hii sitakubali kumtoa Shaka. Huyu ni wa kwangu na ninajua kwamba hilo ndo chaguo lao la mwisho, lakini siko tayari kumtoa.
Kwa hiyo unamaanisha dada, upo tayari kabisa kumtoa mimi kafara?
Sina maana hiyo, hauwezi kunielewa kwa sasa. Niachie mimi, nitajua nini cha kufanya.
Maana gani? Huwezi ukaamua wewe hapo. Yaani unamaanisha kabisa ni leo kesho unaweza mimi ukanitoa kafara eh? Kwa ajili tu ya mwanaume wako. Yaani mimi unaweza, yaani mimi mdogo wako wa tumbo moja. Alafu unasema yaani unaona unasema tu kawaida kawaida kama hivyo eh? Sawa. Mpende. Ila kama wewe hutaweza kutoa kafara, mimi nitatoa.
Aye. Aye. Pastor Shaka Zulu. Aye. Aye. Pastor Shaka Zulu. You are chosen one to God, to God, to accomplish his purpose.